Je, unajua kuna Biblia ya kale zaidi barani Afrika ambayo ni ndefu kuliko Biblia zote duniani? Utangulizi wa haraka. Hii ndiyo Biblia ya Kiethiopia, Biblia ya Kanisa la Orthodox Tewahedo. Wakati Biblia nyingi za Kikristo zina vitabu 66, hii inayo vitabu 81. Historia yake iliandikwa kwa lugha ya kale ya Ge'ez, lugha ambayo sasa inatumika tu kwenye ibada kama Kilatini kwa Wakatoliki. Waliokusanya vitabu hivi walikuwa makuhani na watawa wa Ethiopia karne nyingi zilizopita. Tofauti na Ulaya, Ethiopia haikuwahi kufuata mabaraza ya kanisa yaliyopunguza idadi ya vitabu, hivyo ikahifadhi maandiko ya pekee. Vitabu vya kipekee ndani yake ni kama vile kitabu cha Henoko ambacho karibu kilipotea duniani kote ila kilihifadhiwa Ethiopia. Kitabu cha Yubilei na Wamakabayo 1 hadi 3. Pia nyimbo, historia na sheria ambazo hazipatikani kwenye Biblia zingine. Kwa nini haikuenea duniani kote? Kwa sababu Ethiopia ilikuwa taifa lililojitegemea na lugha yake Ge'ez haikufahamika nje. Biblia za Ulaya zikisambaa kupitia Ukristo wa Kikatoliki na Kiprotestanti, Biblia ya Ethiopia iliendelea kubaki ndani ya mipaka yake. Urithi wake leo hii. Biblia ya Kiethiopia ni alama ya utambulisho wa taifa, ishara ya uhuru wao wa kiroho na kiungo cha kipekee kati ya imani ya Kiyahudi wa kale na Ukristo wa mwanzo.